Tumeamua kuchagua kuketi na Dullah Heavyweight na kubwa hasa ni kupiga stori zinazohusiana na mpira wa miguu. Mnyama kamaliza shughuli yake pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Maandalizi hivi sasa ni kibarua cha kujiandaa na Mbeya City CRDB, lakini usisahau tarehe 20, tarehe mahususi ya Simba Sports kukiputa katika dimba la Benjamin Mkapa katika hatua ya nusu fainali shirikisho. Young Africans pia walicheza ligi kuu soka Tanzania bara. Hatujazungumza na Dullah Heavyweight. Hali yako iko vipi kaka?
Kwema, mambo anasemaje ndugu yangu?
Salama bin Salimini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko shwari kaka?
Niko vizuri, salama bin Salmin.
E bana Heavyweight, tulipiga stori nyingi sana nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya dakika 90. Mnyama sasa wameanza kufanya mazoezi, ni recovering ile tunaita.
Yeah, of course, yeah, mazoezi ya kujiweka sawa fiti.
Ni recovering. Sawa. Sasa kwenye hayo mazoezi Dullah, kuna mchezaji anaonekana na nimeona baadhi ya peji zikimwandika na vyombo vya habari, anafanya mazoezi na wachezaji wa Simba Sports. Watu wana shauku ya kujua mchezaji ni nani, anatokea wapi na kwa nini Simba Sports. Karibu.
Yeah, of course kwa wafuatiliaji wa mpira nafikiri wanamjua huyo ni Maurice Abraham. Yeah, na ni miongoni mwa viungo wazuri wazawa tuliobarikiwa, kwa sababu kuna interview moja Fadlu alifanya akaeleza kwamba kuna namba 10 bora mzawa ambaye atavutwa pale Msimbazi, na watu wengi walipiga hesabu kwamba inawezekana akawa Faisal Salum, lakini kwa taarifa zangu binafsi ambazo nimezipata ni kwamba ni huyo Maurice Abraham, na hakuna tena siri kwa sababu Maurice Abraham tayari ameshaonekana kwenye mazoezi ya Simba, na of course anaonekana ni mchezaji ambaye yupo chini ya uangalizi na pengine anaweza akasajiliwa katika dirisha lijalo la usajili baada ya usajili ule mkubwa kufunguliwa.
Anamhitaji. Simba Sports.
Of course ni mchezaji mzuri, kwa wanaofuatilia wanajua kwamba ameshawahi kuitwa pia timu ya taifa mara kadhaa, lakini hata kwenye hii michuano ya AFCON alikuwepo, alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaunda kikosi pale. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na amecheza barani Ulaya. Yeah, amecheza barani Ulaya na aling'ara kwenye kile kikosi cha Serengeti Boys chini, yani maana yake kikosi cha timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2019 ambacho kilicheza AFCON hatua ya makundi, ambayo host walikuwa ni hapa hapa Tanzania, ndio ilikuwa nchi ambayo ilihost yale mashindano, na alikuwa ni captain katika kile kikosi ambacho kilikuwa kina nyota wengine wengi wazuri, alikuwemo Kevin John, yeye ndo alikuwa captain wa kile kikosi.
Boys, okay. 17. Naam.
Ni mchezaji mnyumbulifu mzuri. Kwa hiyo akapata baadaye dili la kwenda kucheza huko nchini Serbia katika timu ya vijana ya Spartak Subotica ya chini ya umri wa miaka 19 mwaka 2021, ilikuwa kitu kama Septemba 10 hivi 2021 akasajiliwa pale, sawa. Lakini alianza kwenye program ya timu ya vijana, umeelewa. Baada ya mwaka mmoja, manake mwaka 2022 akapandishwa katika timu ya Spartak Subotica, timu ya wakubwa. Ya akawa amecheza pale kwa takriban kama katika karia yake huko Serbia amecheza takriban miaka 4 katika timu ya RFK Novi Sad.
Si haba.
Pia alipita kwa mkopo akarudi tena, hiyo ilikuwa kama 2023, baadaye akarudi tena Subotica mwaka 2024 kabla ya kuachana naye, umeelewa. Na lakini katika misimu yote hiyo minne amefanikiwa kucheza mechi chache sana na ameweza kufunga mabao 3 na asisti 1, umeelewa. Na ndio maana kwenye mitandao huko wamekuwa kama wanasema kwamba ni mchezaji ambaye amefeli karia yake Ulaya, lakini yule ni mdogo, umeelewa, yule bado ni mdogo na kule tunachukulia kama alienda kujifunza. Kwa hiyo kwa sababu amepata exposure, kuna vitu vingi amegain.
Exposure.
Unajua soka la Ulaya, unajua mchezaji akipita katika misingi ya soka la vijana Ulaya, hata kama kwa muda mfupi, ana uwezo wa kuja kuperform vizuri tu katika hizi ligi zetu za Afrika huko, umeelewa.
Ligi ya
Mifano mbona ipo, sio, unaelewa. Mfano Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki amecheza Cyprus, sawa, kwa muda mrefu, miaka 3 amecheza Cyprus, kuanzia Omonia Nicosia, umeelewa, akatoka pale akaenda Aris Limassol kwa mkopo, baadaye akarudi Omonia Nicosia, alafu baadaye akaenda timu moja inaitwa nimetaja Aris Limassol, alafu Nea Salamia.
No.
Nea Salamis akacheza pale. Amecheza takriban miaka 3 kule nchini Cyprus, ambao kirenki ya FIFA ni wapo chini kuliko Serbia kwenye soka la ushindani. Lakini imagine Stephane Aziz Ki kule alifeli, hakufunga bao lolote ndani ya miaka 3.
Okay.
Umeelewa? Lakini Maurice Abraham kajitahidi kafunga at least mabao 3 tena katika ligi nzuri zaidi na akiwa ni ya umri mdogo.
Bao matatu.
Umeelewa? Haya, huyo Stephane Aziz Ki alofeli Ulaya hapa alivyorudi Afrika, umeelewa, alivyoenda pale ASEC Mimosas ameshawahi kuchukua MVP msimu wa mwisho kabla ya kujiunga na Yanga.
Basi
Hapa nazungumzia msimu wa 2021 22, sawa.
Alichukua MVP ndo pamoja na kuwa mchezaji ambaye amefanya vizuri sana kwenye Confederation Cup, sawa, na kuweza kusajiliwa na Yanga manake msimu 2022 23.
Na tatu.
Umeelewa? Na msimu wake wa pili tu akafanikiwa kuwa MVP wa ligi na amefunga mabao 21.
21.
Sawa, tafsiri ni kwamba pamoja na kwamba alifeli Ulaya
Bado ameweza kuhimili ligi
akarudi Afrika, umeelewa? Akaanza katika kikosi cha Afad Jekanu, ndo akaenda ASEC, baadaye akatoka ASEC kaja kote huko amefanya vizuri.
vizuri.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Ulaya mtu akifeli haimaanishi kwamba eti atakuja hapa atafeli the same.
Kuna daraja kubwa zaidi au atafeli zaidi au
Kwa hiyo hao wanaosema kwamba huyo Morice Abraham amefeli Ulaya, mimi nawajibu kwamba pamoja na kufeli kwake, ila Stephane Aziz Ki amefeli zaidi Ulaya, lakini kaja hapa akaperform. Kwa hiyo wasimvunje moyo Morice Abraham. Ana uwezo na wote nimetoa mifano ambayo kidogo inafanana. Wote ni wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji namba 10 sana sana, na wote wanatumia mguu wa kushoto, mguu wa dhahabu.
kushoto.
Sawa. Na kuna wengine wanasema unajua mguu wa kushoto una limit makocha kwenye issue za kimbinu, ndio. Lakini kama anajua, manake kocha anaweza pia akawa ndo silaha yake nzuri pia kimbinu vile vile, kama ambavyo Stephane Aziz Ki yupo. Kwa hiyo ni mchezaji wa hivyo na strengths zake zipo, anaweza kupiga mashuti, unaelewa?
Okay.
Yeah, ni dribbler mzuri kama unavyojua watu wenye kutumia miguu ya kushoto.
Left footer.
Of course mtu ana left footer yoyote mara nyingi sana anakuwa mnyumbulifu.
Anakuwa ni mnyumbulifu sana.
Kwa mfano kama kuna Zambian maestro mmoja aliwahi kupita Simba, Rally Bwalya, nafikiri unakumbuka the way alivyokuwa ananyumbulika, nyumbulifu wake.
Mbali.
Hata huyo Stephane Aziz Ki mwenyewe. Kwa hiyo hata huyu Morice Abraham ana hizo skill set, ana uwezo mzuri wa kudribble, uwezo wa kukaa na mpira.
Maswali mengi ambayo wengi walikuwa wanajiuliza hata anapoonekana Ahoua kutokuenenda vizuri katika mipango ya mwalimu kimbinu, watu walikuwa wanajiuliza huku benchi tutamnyanyua nani? Jina lilokuwa linasikika ni Awesu Awesu, lakini hivi sasa unafikiri mwalimu ameona kwa namna ya tofauti, kuna haja sasa ya kutafuta mchezaji ambaye atakuwa anamreplace katika nafasi ambayo hivi sasa ipo Jean Charles Ahoua, na pengine kama atamuonyesha kitu anaweza pia kumsubirisha Jean Charles Ahoua.
Unajua Simba wana akili sana wanapofanya maamuzi yao. Unajua Jean Charles Ahoua sio mchezaji mbaya. Sawa? Ni mchezaji tu ambaye anakosa competitor mzuri kwenye nafasi anayocheza. Kwa hiyo Simba wanachokifanya, wanajaribu kumletea mtu ambaye anaweza kumletea yule Ahoua ushindani wa kweli kwenye namba yake, ambao huo ushindani automatically unaweza ukawa na impact ya kwa upande wake yeye kuweza kuperform, na anapoperform maana yake hata klabu itakuwa inafaidika.
Mshindani. Okay. Kwenye namba yake. Wa club. Inanufaika.
Umeelewa? Na ndio maana hawakuwa na hali ya kuchukua mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na nini na nini, ambaye labda anaenda kwenda kuingia moja kwa moja, lakini wamemchukua mchezaji ambaye wameangalia ana umri mdogo, umeelewa, na ana kipaji.
Cha kwanza kuzingatia.
Unajua unaweza ukawachukua mchezaji yote mwenye umri mdogo ukaweka pale. No, sio tu umri mdogo, ana kipaji, ana uwezo mkubwa wa soka, wakamweka pale, kwa maana kwamba yeye atakuwa kama mbadala, lakini at the same time atakuwa mtu ambaye anampa ushindani au anampa ile morali ya kwamba ukizingua mimi nipo nje nitacheza.
Kashikashi ya kupambana uwanjani. Mimi nipo
Kwa hiyo wanaamini kwamba ikitokea Ahoua ame upgrade kutokana na ushindani, Morice Abraham anakuwa replacement nzuri zaidi pindi ambapo Ahoua atakuja kukosekana.
kwa sababu naye atahitaji kuonyesha kitu.
Lakini vile vile kuwa mchezaji mwenye quality ya kucheza Simba hakuji tu pap, pap, pap. No, utabidi upitie muda mrefu sana wa kujifunza jinsi gani ya kuwa mchezaji wa timu kama Simba.
Oh.
Unaelewa?
Rudia hiyo sentence ulioizungumza.
Yaani kuwa mchezaji wa Simba hakuji tu ghafla bin vu.
Ghafla bin vu.
Watu wanabidi waelewe. Kila siku nawaambia kuna muda unabidi upitie ujifunze kwa muda mrefu. Sawa? Unabidi ukae ujifunze. Unajifunza vipi? Unabidi ufanye makosa. Makosa ndo yanakufanya unajifunza. Lakini vile vile unajifunza vipi? Muda mwingine unavyo observe wale wanachokifanya. Hiyo pia ni njia ya pili ya kujifunza. Lakini njia ya tatu, unavyo train na wale wachezaji wakubwa wanaounda kikosi cha Simba. Pia pale unajifunza.
Unajifunza.
Lakini jambo jingine unachojifunza ni technical bench. Unakutana na makocha wenye mbinu, wenye uwezo wa kuwa develop wachezaji, na hivyo vitu vyote ukicombine utagundua mchezaji anahitaji muda. Sawa? Kwa hiyo Simba wamechukua mchezaji ambaye wanaamini ana uwezo mzuri, lakini pia atapata muda mzuri wa kujifunza huku timu haijawa affected na usajili wake.
Kwamba hata kama itatokea hatoweza kuanza kupuru, lakini tayari kwenye ile namba kuna mtu ambaye anaweza akaofa chochote, huyu tumwache akue. Si umeelewa? Kuna wachezaji wengi wamepewa muda mrefu, akina Israel Mwenda, wewe mwenyewe tu baadaye akaamua lakini alipewa muda mrefu, nafikiri wewe shahidi.
Kuondoka.
Wakina David Kameta Duchu ana muda mrefu, Jimson Mwanuke mpaka anaachwa amepewa muda mrefu sana yeye mwenyewe tu.
Soda ameleta Duchu.
Kwa hiyo ina maana Simba wana huo utaratibu, wanakupa muda mrefu, then baadaye kama wakiona kiwango chako kimewaridhisha, unaweza ukaingia direct kwenye kikosi ukacheza na ukawa na impact. Na mimi sikufichi, wachezaji wengi ambao wamepita kwenye misingi ya soka la vijana wengi wanaenda wanafanya vizuri kwenye club.
Naam.
Umeelewa? Unazungumzia wakina Dickson Job, wakina Pascal Msindo, umeelewa? Na wengine wengi ambao siwezi kwa kina Novatus ambao sasa hivi anafanya vizuri huko anapocheza, sijui ni wapi, ni sijui ni Belgium au kitu kama hicho. Kwa hiyo ni wachezaji ambao na kabla hajaenda huko alichukuliwa akiwa Biashara United ambapo alikuwa ana perform vizuri pia. Kuna wachezaji wengi tu ambao wana perform vizuri, bado sijamtaja yule bwana mdogo huyu nani huyu Edmund John.
Nani? Yupo Simba, yupo wapi? Okay.
Edmund John naye alikuwa alipita kwenye ile misingi ya soka la vijana, sawa?
Okay.
Wote hawa kina Kibwana Shomari sijui, umeelewa, hao wamepita kwenye misingi ya soka la vijana na wanafanya vizuri. Hata Nasor Saaduni alikuwepo kwenye kikosi cha Ngorongoro Heroes. Wengi wao wanakuwa wana develop na wanafanikiwa kama umepita kwenye misingi ya soka la vijana.
Vijana.
Kwa hiyo hata huyu Maurice Abraham mimi nampa asilimia kubwa sana ya kwenda kusucceed katika kikosi cha Simba.
Watu wa Simbezi.
Umeelewa?
Unaliona hilo?
Naliona, na ukijumlisha na misingi ambayo ameipata akiwa na akiwa barani Ulaya, kwa sababu kukaa miaka 4 barani Ulaya sio jambo dogo.
Si jambo dogo.
Umeelewa? Kuna vitu vingi sana umejifunza. Na unakuwa mchezaji ambaye tunasema full professional.
Benchi la ufundi la Simba Sports, uongozi wa Simba Sports, umeelewa nini unachohitaji na mapema zaidi umeanza kuchukua hatua kama hizi ambazo tunaziona kwa hivi sasa?
Yeah, of course unaelewa, lakini nafikiri pia muda mwingine timu kubwa inatakiwa iwe ina wanaita ule yani sijui nitumie kauli gani, yani timu kubwa inatakiwa iwe na ile usharp na uwezo wa kung'amua mchezaji mzuri ambaye, yani yeye mchezaji mzuri ambaye anapatikana.
Jicho la ziada.
Mimi nitakupa mfano, kuna mwamba anaitwa Ibrahima Blati Toure ambaye amewahi kucheza Pyramids FC Burkinabe. Aliperform vizuri sana kwenye michuano ya AFCON mwaka 2000 na nafikiri kama mwaka 2020 hivi.
Naam.
Ya, alikuwa na performance nzuri sana kati ya mwaka 2021. Alikuwa hana timu. Pyramids FC walimuona kwenye michuano ya AFCON. Unaelewa ile michuano ambayo Senegal aliichukua ile kwa mara ya kwanza.
21 hiyo.
Yule Ibrahim Blati Toure alikuwa na performance nzuri sana kwenye kikosi cha The Stallions. Pyramids FC wali exploit pale pale, wakasema huyu mchezaji mzuri, wamefuatilia, wamegundua hana klabu, wakamchukua faster. Kwa hiyo na Simba the same, maybe wamegundua mtoto ana kipaji huyu.
Kitu.
Wamechunguza hivyo, kashaachana na klabu yake toka Julai. Pia wakamvuta. Umeelewa? Kwa hiyo ni tabia za timu kubwa kung'amua au kujua wachezaji ambao wako free, alafu bado najua watu watasema nini, lakini hata Ulaya timu unajua Ulaya iko hivi, timu ikimchukua mchezaji mzuri ambaye hana mkataba, ai, timu inajielewa hii, ina mipango mizuri ya kifedha.
Okay.
Haitumii mapesa chungu mzima kuvunja mikataba, sijui mfano Madrid ikichukua ma free transfer, sijui akina Rudiger akina nani, kipindi wa Mbappe ambaye ana mzozano wake na PSG before hakujiunga na Madrid, Madrid wana akili hawa, wanachukua wachezaji wazuri afu free, lakini ikija huku inaonekana wana hela hao na nini.
Inaonekana
Sasa timu kubwa lazima iwe na mipango ya kubana, of course.
nabii akubaliki kwao.
Yani timu kubwa inatakiwa ina vitabia fulani vile vya kutumia every opportunity, umeelewa? Kwa hiyo unavyo save money kwa ajili ya future transfer, hiyo ni opportunity. Unachukua mchezaji mzuri ambaye hana timu, wengine wakiwa bado wana heng heng, wewe umemwahi umemvuta, ni opportunity, kwa sababu yule ana uwezo wa kuuzwa hapa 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 hapa. Kwa mfano soka lake anavyocheza ule Maurice Abraham, ni rahisi sana kupata soko South Africa, na South Africa huwa hawanaga mambo ya kubanabana sana. Kuna vilabu ambavyo havinaga mambo ya kubanabana sana pesa, umeelewa?
Vinatoa
Vilabu vikubwa vile, mfano Mamelodi Sundowns na Orlando Pirates. Unajua Kaizer kidogo wameyumba, lakini hawa wana uwezo wa kutoa pesa, sawa. Kwa aina ya uchezaji wa Maurice Abraham naona ana fit zaidi kucheza Betway Premiership, ndo hiyo ligi ya South Africa. Namuona ana hiyo character ya kuweza kuwa mchezaji ambaye anaweza kuwa mzuri katika ligi kama hiyo. Umenielewa? Kutokana na jinsi ambavyo mimi ninavyomuona. Sasa unavyochukua mchezaji kama yule, unaweza akakusaidia kukuza, kujenga kikosi chako kiushindani, lakini at the same time unaweza ukafanya biashara nzuri tu ya kumuuza katika timu zingine kubwa ambazo zina uwezo mkubwa wa kiuchumi, na wewe kama klabu ukanufaika, ila hali wewe hujatoa hata 100.
Anaitwa Heavyweight_Dula, unampata hivyo kwa mitandao ya kijamii. Ameeleza vizuri sana bayana ya yale ambayo tulikuwa tunajiuliza wengi ambao tunafuatilia mpira wa miguu. Swali langu moja tu, swali langu moja Dula, la mwisho. Si kwa umuhimu ila ni kwa umuhimu zaidi, kwa sababu tunapozungumzia mpira wapo ambao walianza nao na sisi tukavutiwa na mpaka sasa unazidi kukua kwenye taifa letu. Umemwona mmiliki wa Manchester United?
Yeah, of course nimemuona. Yeah, nimemuona na nimefurahi kuona amekuja Tanzania, na baadhi ya watu wamepata nafasi ya kupiga naye picha, ya akiwemo Engineer Hersi pamoja na mwenye, of course, pamoja na nimeona pia Rabi Humi na nini.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Hiyo of course kuna kitu kinajengeka baina ya wapenda soka wa Tanzania pamoja na hawa watu wakubwa ambao wana sijui nisemeje, yani wana ushawishi kwenye soka la barani Ulaya. Maanake anavyokuja, anavyoona cooperation kutoka kwa Watanzania, anavyoona watu kumbe wanamfahamu, pamoja na kwamba huko Afrika unajua inawezekana wasijue kwa undani kama watu labda wanafuatilia soka la Ulaya na nini, inaweza ikamjengea kitu, na maybe kuna siku ikawa rahisi kwa hivi vilabu vyetu kuweza kuwaalika Manchester United na kuwaleta hapa Tanzania, kwa sababu tayari anakuwa ashaona kwamba okay, kumbe huku tunafuatiliwa na tuna mashabiki.
Tena wengi.
Umeelewa? Na yule Rabi Humi ana akili sana, kwa sababu ameenda na jezi kabisa. Sasa sijui alipewa pale pale au alienda nayo, lakini kwa hiyo nimeona kavaa jezi yake pale na anajaribu kumuonyesha kwamba sisi tunaijua Manchester, tunaifuatilia, tunaipenda na tunaumia.
Hata Bob Chiko pia. Na ikifungwa tunaumia vile vile.
Kwa hiyo ina maana yule mzee Ratcliffe kwenye akili yake atakuwa anasema yes, kumbe hata George Ambangile nimemuona. Yeah, mmoja wa wachambuzi wazuri ambao wako wamespecialize kwenye soka la Ulaya.
Ulaya.
Ameenda pale na hiyo itafanya yule Ratcliffe kwenye akili yake kuamini kwamba okay, kumbe huku. Na mara nyingi sana watu wengi wanaokuja Tanzania wanatokea kupapenda, sijui kuna siri gani, lakini hata yeye naamini atatokea kupapenda, na maybe inaweza ikatengeneza uhusiano mzuri baina ya taasisi kubwa ya Manchester United, lakini yule pia ni mfanyabiashara, huwezi jua leo kesho kampuni yake ya Ineos, huwezi jua anaweza akasema kwamba ngoja niweke labda maybe base au branch kubwa hapa Tanzania au East Africa, na akaamini na vipi akawekeza na vitu kama hivyo.
Ina maana ya uwekezaji sasa.
Yeah, yani kuna faida nyingi, unajua mimi sio mzuri sana kwenye mambo ya kiuchumi, lakini faida zipo nyingi.
Heavyweight Dula, mi naomba nikushukuru sana kwa muda wako na hatuna mengi ya ziada kwa siku ya leo. Mimi nikutakia tu weekend njema na uendelee kufuatilia yale mazuri ambayo yapo kimitandao. Mfuate kwenye mitandao ya kijamii, anaitwa Heavyweight_Dula ndivyo.